Ufugaji wa mbuzi wa maziwa ni rahisi ukiulinganisha na ufugaji wa mnyama mwingine yule. Mbuzi hahitaji sehemu kubwa ili kumfuga, pia malisho yake ni kidogo ikilinganishwa na ufugaji wa ng'ombe. Lakini mbona mbuzi wa maziwa? Karibu Maringo, mkulima wetu atujuze. Ufugaji wa mbuzi wa maziwa ni rahisi ukiulinganisha na ufugaji wa mnyama mwingine yule. Mbuzi hahitaji sehemu kubwa ili kumfuga, pia malisho yake ni kidogo ikilinganishwa na ufugaji wa ng'ombe. Lakini mbona mbuzi wa maziwa? Karibu Maringo, mkulima wetu atujuze.
Hili ni eneo la Maringo hapa mjini Nairobi. Kama eneo lingine lile mjini, eneo hili ni la makazi na kwa sababu ni mjini hakuna shamba. Lakini la kupendeza ni kwamba kuna familia iliyojikaza kibwebwe na kuanza kilimo na ufugaji.
Hapa ndio tunafanya ufugaji wa sungura na mbuzi za maziwa. Mbuzi haihitaji nafasi kubwa ya kuzifuga, so unaweza fuga hata mbuzi kama 40 na utumie kiwanja ndogo. Na mahali penye tunaishi ni kwa serikali, so ile nafasi yenye tuko nao sio kubwa sana, so tukaamua kwanza tufanye ufugaji wa mbuzi kwa sababu inatumia nafasi ndogo na pia faida yake ni kubwa.
Ufugaji wa mbuzi wa maziwa na sungura ni ufugaji rahisi, kwani mbali na kutumia kijisehemu kidogo, wanyama hawa pia hawali chakula kingi. Kuna matakwa kadhaa wa kadhaa ambayo lazima uzingatie kama unanuia kuwafuga hawa wanyama.
La kwanza lazima, cha muhimu kabisa lazima uhakikishe kuna usafi, na pia mahali penye utatoa chakula na pia soko ya kwenye utauza kama ni maziwa ama mbuzi.
Changamoto ya kilimo mjini ndicho hufanya kilimo mjini kuogopewa na watu wengi.
Pia chakula ni expensive kidogo kwa soko, na pia majirani saa ingine kabla wazoee, but hiyo tumezoea, but naweza sema the biggest challenge ni soko ya kwenye utapata maziwa because maziwa tunauza 200 lita moja.
Lakini hilo halimaanishi ni kilimo tata. Watu wengi huogopa kunywa maziwa ya mbuzi, eti maziwa ya mbuzi yana harufu. Lakini Grace anatueleza si kweli.
Maziwa kunuka, sidhani hilo ni la kweli kwa sababu inategemea na vile unatengeneza hiyo maziwa. And then pia maziwa ya mbuzi ni iko rich sana compared to maziwa ya ng'ombe. So vile unatengeneza hiyo maziwa ndio muhimu, ndio ujue kama hiyo maziwa itakufurahisha vile utaitumia.
Huenda unajiuliza, mbona tuhimize watu wanywe maziwa ya mbuzi na ilhali maziwa ni maziwa? Lakini usichokijua ni madini yaliyopo kwa maziwa ya mbuzi.
Maziwa ya mbuzi iko na nutrients mingi compared to maziwa ya ng'ombe. Ukiangalia mbuzi wakati zinazaliwa ziko na nguvu ya kutembea wakati zimezaliwa. So calcium content yake ni mzuri hata kwa watoto wenye wanazaliwa na pia wale watu wajawazito na wamama wazee.
Lakini hilo halimaanishi tupuuze na kuacha kunywa maziwa ya ng'ombe.
Maziwa iko na nutrients mingi na inategemea ile wakati unakunywa. Ukitaka hiyo calcium yake ikusaidie, unaweza ukakunywa maziwa asubuhi na unaweza kunywa jioni. Bora usikule pamoja na chakula because inategemea na ile chakula unakula. Ukiwa unakula ugali na maybe sukuma ukunywe maziwa, inamaanisha ile iron yenye iko kwa mboga haitakusaidia. So kama ni kukula ugali na maybe mboga unafaa kula hivyo, and then ukishakaa kama maybe after 1 hour ama 30 minutes ndo ukunywe maziwa, lakini usikunywe kama umefuatanisha zote. And then maziwa iko na calcium ambayo inatusaidia kwa mifupa na pia meno, growth generally inakusaidia kwa kukua.
Kuna aina mbalimbali za mbuzi wa maziwa, nawe ukitaka kufuga hakikisha unajua unamtaka kwa kazi ipi.
Niko na Toggenburg na sana sana ni hiyo yenye nalisha za maziwa peke yake kwa sahii.
Chakula nacho wape cha kufaa ili wakufae kwa maziwa. Mbali na mbuzi wa maziwa, Grace wao wanafuga pia panyabuku, kuku na sungura.
Sungura cha kwanza naweza sema ni rahisi, hazihitaji muda mwingi kuzitunza, na pia nafasi yenye tuko nayo bado sio kubwa, na pia ukiangalia sungura huku haraka, so inakupatia faida kwa muda mfupi.
Mbali na majani ya sokoni na mboga, wape sungura wako maji safi ya kutosha na chakula cha dukani ili wawe na afya nzuri na waweze kuzaa kwa wingi.
Inategemea na vile utatunza sungura zako na vile utazilisha. So ukizilisha vizuri hiyo sungura hata mara mbili kwa mwaka, na ikiwezekana hata tatu, but sasa ile yenye tuna recommend ni mara kama mbili kwa mwaka, na inategemea sana sana na vile utazilisha na vile utazitunza.
Nyama ya sungura ni sawia na nyama ya kuku kwa utamu na pia kwa kuwa haina mafuta mengi kwa sababu ni nyama nyeupe.
Sungura ni white meat, na white meat inamaanisha ni nyama ambayo cholesterol content yake iko chini. Cholesterol ni ile mafuta ambayo inaweza dhuru mifupa zenye zinasafirisha damu. So kukula nyama ya sungura inamaanisha hiyo ni healthier choice compared to kukula nyama ya ng'ombe.
Magonjwa na wadudu huwasumbua sana wafugaji, lakini ili uepukane na pitapita za matibabu na madawa, hakikisha wanyama wako wanalala mahali pasafi na chochote kinachoingia tumboni mwao ni kisafi.
Chakula chenye tunaokota kwenye soko lazima tuziache kwanza zikauke, because hapo ndio mali wadudu hutoka. And then pia wakati unanunua sungura ama sungura kwa mkulima mwingine, lazima uhakikishe wale sungura wenye umeleta hawana magonjwa, ndio wakati unawaleta wasilete magonjwa kwa sungura wenye uko nao.
Watu wengi huogopa kazi za mkono, haswa kazi za shambani, wakidhani ni kazi zisizo na pesa wala faida. Kazi ni kazi na usibague kazi, ilmradi ni kazi halali.
Kufanya kazi ofisi ni muhimu, lakini pia kufuga sungura ama kufanya kama ni ukulima wa sungura ama kuku ama mbuzi ni muhimu kwa sababu haihitaji muda mwingi kutoka kwako. So bado unaweza himiza, unaweza bado fanya kazi na bado at the other side uko na kazi yako yenye unafanya ambao ni kilimo biashara.
Naye Grace ameona uzuri wa kujitosa kwa kilimo na ufugaji tangu alipokuwa mchanga hadi sasa, na bado hajutii uamuzi wake wa kuingilia kilimo.
Knowledge ya kupata wale watu ambao wanakuja kutufunza na kutuongezea fahamu zaidi za kuhusu vile tutazifuga, na pia kuna ile faida yenye tunatengeneza wakati tunauza maziwa na wakati tunauza nyama.
Maziwa ya mbuzi ni bora kuliko maziwa ya ng'ombe. Ufugaji wa mbuzi wa maziwa bado uwanja umpana, kwani si wafugaji wengi ambao wamejitosa katika shughuli nzima ya kumfuga mbuzi wa maziwa. Mbona wewe mtazamaji usijaribu? Wacha tupate pumziko fupi, siende mbali, nitarejea muda usiokuwa mrefu.